الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darasa ya risala Al-Hawr ba'da al-Kawr Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazru'i hafidhahu Allah ta'ala, tulianza katika kikao kilichopita kusoma orodha ya tiba alizozitaja Sheikh hafidhahullah, tiba ya hili janga la al-hawr baada al-kawr, kuwa mtu mambo yake yametengenea, ameshikamana vizuri na dini yake, mara ghafla amegeuka na kurudi nyuma. Tukataja katika dawa al-ikhlas wasidqu ma'a Allah, watu kuwa na ikhlas na kuwa wakweli na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tukataja al-khawfu min su'i al-khatima, Muislamu kuogopea mwisho mbaya. Hizi ni katika asbabu zinazompelekea Muislamu kudumu katika msimamo ya sawa. Jambo la tatu alilolitaja, qala ad-du'a ila Allah ta'ala bi an yu'idhana min al-hawr ba'da al-kawr, kumwomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi na kutuepusha kutokamana na kurudi nyuma baada ya kuwa mtu ametangulia katika kheri na ameelekea katika kheri. وقد مر معنا في أول البحث أن من دعائه صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من الحور بعد الكور. Hii ilikuwa ni katika dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaporudi kutoka safari zake. وقد كان كثيرا ما يدعو, na Mtume sallallahu alaihi alikuwa sana akiomba, ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe thabat na amfanye kuwa imara katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. وأمرنا أن نسأل الله أن يجدد الإيمان في قلوبنا. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuamrisha dua ambayo wengi kati yetu sisi tuko katika ghafla, wengi tusahau sana kumuomba dua hii Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah ailete upya imani katika nyoyo zetu. Mtume sallama asema, innal imana la yakhlaqu fi jawfi ahadikum kama yakhlaqu thawb, iman huchakaa katika moyo wa mmoja wenu kama inavyochakaa nguo, Kama vile nguo ukivaa muda mrefu ya wakuku, kadhalika imani ya chakaa katika moyo. Fasalu Allah an yujaddida al-iman fi qulubikum, basi muombeni Allah ailete upya kila mara iman katika nyoyo zenu. Fa'alaina min al-ikthari min ad-du'a, ni juu yetu tukithirishe kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala atubakishe tuwe imara katika misimamo ya kisawasawa, kwa sababu mwanadamu ni dhaifu, wakati wowote aweza kubadilika. Wala wewe kusimama katika njia ya sawa si kwa uwerevu, bali ni kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemuongoza anayemtaka, akampa thabat, akabakia imara yule anayemtaka subhanahu wa ta'ala. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Hakuna yote aliye na uwezo wa kumwafikisha mtu kufuata uongofu isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa usione kuwa ni uwerevu au una ufahamu mkubwa. Wallahi kuna watu wana ufahamu mkubwa sana, lakini wamevama katika shirki na kufru. Leo ukienda kwa mfano katika nchi ya India, watu wengi huenda kwa matibabu. Akaenda kule mtu akatibiwa na daktari ana ujuzi wa hali ya juu sana pengine katika kutibu kwake, na akimuona ng'ombe akamsujudia huyo huyo. Akamuona ng'ombe, mnyama ng'ombe ambaye wewe watafuna nyama yake kila siku, na akamsujudia. Tizama. Au akamuona nyani, tumbili ama nyani, amchukulia ni Mungu wake, waliyadhu billah. Kwa kuona tumbili moja kubwa limekaa mahali katika maabadi yao pale, kila anayepita aje pale akimsujudia tumbili, na wengine nyoka, na wengine sanamu, na wengine kaburi. Watu waabudu vitu aina mbalimbali, lakini Allah akakuchagua wewe kuwa ni Muislamu, tena akakuchagua kuwa katika watu wa sunna. Wallahi ni neema kubwa sana. Muombe sana Allah akubakishe katika neema kama hii. Nasallallahu yuthabbitana. رابعا المداومة على العمل الصالح والاستكثار منه أو الاستكثار منه. المداومة على العمل الصالح والاستكثار منه. Katika mambo yanayomsaidia Muislamu kubakia imara katika dini yake, kudumu katika kufanya amali njema na kukithirisha katika kufanya amali njema. Fa inna al-amala as-salih alladhi yudawimu alayhi sahibuhu huwa ahabbu al-a'mali lillahi ta'ala. Amali njema ambayo Muislamu hudumu nayo yapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata ikiwa ni chache. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, wa anna ahabba al-a'mali ila Allah adwamuha. Amali inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile inayodumu. Aweza kujizatiti mtu akafanya bidii akafanya amali nyingi siku moja, kisha siku ya pili asifanye tena chochote. Na mwingine amali kama ile, kwa mfano qiyamul layl, yeye akaswali rakaa mbili na rakaa moja ya witr, lakini kila siku hakosi. Na mwingine akamka siku ya kwanza akaswali rakaa 8 na 3 za witri, Siku ya pili akitaka kuamka afikiria 8, 3, wacha nilale pumzike kidogo. Mwenzake akaamka na ya pili na ya tatu na akadumu. Ile amali inayodumu yapendeza zaidi, wa in qalla, hata ikiwa ni chache. Bora kichache chenye kudumu kuliko kingi ambacho hukidumishi katika maisha yako. Kwa hivyo kufanya amali njema na kudumu katika amali njema kama ile. فإذا داوم المسلم على العمل الصالح فإنه يعيش في جو الصلاح والاستقامة والخير. Muislamu akidumu katika amali njema basi ataishi katika mazingira mazuri, mazingira ya misimamo iliyonyooka, mazingira ya kheri. Kwa mfano chukulia uwe wasoma juzuu moja ya Qur'ani, mfano kwa uchache juzuu moja ya Qur'an kila siku, haipiti siku nitasoma. Biidhnillahi ta'ala utaona athari kubwa sana katika maisha yako, athari kubwa sana, na ukaendelea kudumu biidhnillahi ta'ala itakuwa ni sababu ya kukubakisha wewe katika msimamo wa sawa sawa. Lakini mwingine akawa Ramadhani isoma Qur'an, ikiisha Ramadhani afunga msahafu auweka juu ya shelf ile, wapigwa na vumbi mpaka Ramadhani ijayo. Huyu atapanda milima akishuka maisha yake, hawezi kudumu katika msimamo sawa, sababu aifanya amali njema kwa wakati anaotaka yeye. Kwa udumu katika ile amali. Fa idha asabahu ad-dha'f wal-futur fa inna hadhihi al-a'mal allati yudawimu 'alayha takunu mud'atan listifaqatihi wa ruju'ihi wa tadaruki nafsihi. Sema ikiwa itatokea kuwa yule mtu amepata udhaifu na uchovu fulani katika amali, basi zile amali anazodumu zile nazo zitamvutia yeye katika kumwamsha kutoka na ghafla aliyokuwa nayo na kurudi na kuidiriki nafsi yake. Nasema kwa mfano, amal za faradhi ni faradhi, hizo ni lazima, hakuna maswali katika hilo. Lakini hapa sasa amal za ziada juu ya ile faradhi, ikiwa una amal ya ziada juu ya faradhi ambayo umedumu ndani yake, basi pale unapoteteleka tu, kama mwanadamu aweza kuteleza akakosea, ile amal itakuwa ni sababu ya kukurudisha wewe katika usawa. Wayambaghi an yura'i almuslimu fi almas'alati au fi mas'alati al-a'mal as-salihah umuran, lakini yampasa muislamu katika masala ya amali njema achunge baadhi ya mambo. Kuna mambo muhimu kuyachunga. Minha, miongoni mwa mambo hayo, la kwanza almusara'atu ilaiha walmusabaqa, kufanya upesi, kushindania katika kufanya amali ya kheri, kukimbilia katika kufanya amali njema. Qala ta'ala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Kimbilieni maghfira ya Mola wenu, shindaneni katika kutafuta maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala na janna ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Huo ni upana, na urefu Allahu a'lam. Hii wameandaliwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ashahid wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Kadhalika jambo la kuchunga walistimraru alaiha walmuhafadha, kuendelea katika kufanya ile amali na kuihifadhi, kudumu katika ile amali. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadith qudsi yasema, na hata wacha mja wangu kujikaribisha kwangu mimi kwa Kwa ibada za sunna, nawafil, swala za sunna, saumu za sunna, sadaqat, hatta uhibbahu, mpaka atafikia daraja nimpende. Kwa ili kupata mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa udumu na uendelee katika kufanya amali, uendelee katika kufanya amal, haswa baada ya faraid ufanye mustahabbat. Kadhalika walijtihadu fiha waliktharu minha والتنويع فيها حتى لا تمل النفس. Kujitahidi ukapinda nafsi yako, ukaisukuma, ukaifinya nafsi yako kisawasawa, kukithirisha kwa kadri ya vile utakavyoweza katika amali. Mmoja katika salafu salih alikuwa akikithirisha katika amali mpaka wenzake wakimlaumu, kisha akawa yuwaambia wenzake, wallahi uridu rahataha, ninachokitaka mimi ni kuipumzisha hii nafsi. Kwa nini? Kwa sababu hapa duniani tumeletwa kufanya amali. Kwa hivyo kila ukifanya amali, ile nafsi yako itapumzika zaidi baada ya wewe kuondoka duniani. Na kila ukiwa na upungufu katika amali, waitesa nafsi yako wewe baada ya wewe kuondoka duniani. Kwa hivyo kila ukikithirisha amal hapa ulimwenguni, ndio waipumzisha kesho akhira. Ni hapa ujipinde, kesho iwe ni sahali kwako wewe. Ama hapa ufanye uzembe, kesho upate tabu, waliyadhu billah. Kwa mwenyewe waweza kujichagulia kile ambacho wakiona ni cha sawa, na mwenye akili afahamu kile cha sawa ni kipi. Kadhalika uwe na amal aina mbalimbali, kitoka hii wafanya na nyingine, ili ile nafsi isichoke, nafsi idumu katika lile jambo. Jambo la tano, al-inayatu bilmawa'idhi warraqa'iq allati tujaddidu al-iman fi al-qalbi wa tudhakkiru manazil al-akhirah. Kuwa na inaya na mawaidha, arraqaiq, mawaidha yanayoyayusha na kuzifanya nyoyo ziingiwe na hofu, mawaidha yanayotia hofu na kulainisha moyo na kuijaddid, kuileta upya iman katika moyo na kukukumbusha wewe manazil ya akhira. Na hapa kwa kweli kuna upungufu mkubwa sana, hata kwa wale wanaosomesha. Ukiangalia katika vitabu wanavyoandika wanaovyuoni kama Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim na vinginevyo vitabu, utakuta kuwa ndani pale wameweka kitabu Ar-Raqaiq, wakataja ahadith pale ndani ambazo zazungumzia maut, zazungumzia akhira, zazungumzia janna, zazungumzia nar. Malengo ni kulainisha ule moyo. Lakini wengi katika walimu utatukuta kuwa alhamdulillah tusomesha mambo mingi, lakini tukawa na upungufu sana katika suala hili la kuzungumzia mambo ambayo yalainisha moyo. Huu moyo kila wakati watakikana ulainishwe na mawaidha, daima watakikana ukumbushwe ili urudi nyuma. La sivyo ndio ukaona hizi raqaiq za kusaidia wewe katika kutekeleza ahkam. Waweza kumuona mtu amesoma ahkam, masha Allah, afahamu ahkam, lakini katika utekelezaji wake ana ususuavu sana. Sababu nini? Amekosa raqaiq. Moyo mgumu. Waweza mkuta talib ilm lakini moyo mgumu sana. Nini? Kwa sababu ana upungufu sana katika kujisomesha nini? Arraqaiq. Hili ni jambo ambalo kila mmoja wetu alihitaji. Talib ilm wapita mwezi mzima hata chozi alimtoki, miezi miwili wala hana wasiwasi wala habari hana. Hasa na uje kwa Muislamu mwenyewe, masiku yapita, masiku yapita, masiku yapita, basi chozi halikutoki kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, wala habari una wewe, hata habari una, wajiona uko sawa, sio?
Ama waona ni kule mtu kutokwa na chozi, waona ni udhaifu. La wallah, Umar Khattab radhiallahu anhu alikuwa na nguvu sana katika haki, lakini ukimsoma alikuwa na alama mbili katika uso wake, chini ya macho yake, kwa wingi wa kulia, mpaka imemtoa alama, wingi wa kulia, radhiallahu anhu warda. Nyote mwasoma Mtume sallam alipokuwa katika maradhi yake ya mauti alayhi salatu wassalam, alikuwa akisema muru Aba Bakr falyusalli binnas. Katika jawabu ambao walilitaja wakezi ni kuwa Abu Bakar ni mtu mlaini sana, idha qaraa, akisoma katika swala, la yakadu yusma, takriban hasikiki huko nyuma, min bukaihi, kwa wingi wa kulia. Maana kila swala anaoswali Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu akianza kuisoma Qur'an kilio cha mjia. Na haya yasome Mtume sallallahu alaihi wasallam asimama qiyamul layl mpaka amaliza swala yake, asoma aya in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, huku yualia usiku mzima alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo haya mambo ayahitaji Muislamu kila wakati kukumbushwa maneno ambayo yataulainisha ule moyo, sababu huu moyo huenda ukawa mgumu. Wallahi wewe waweza kushangaa, ukitoka nje utaona mawe wakati watembea. Allah asema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fahiya kalhijarati au ashaddu qaswa. Kwa kuna watu lile jiwe ukilipiga na chini ngumu lile, kuna watu nyoyo zao kama mawe. Allah azungumza maneno hayo katika kitabu chake, fahiya kalhijara, bali wengine ni nyoyo ngumu kuliko hata jiwe, ngumu sana moyo wake, hajali kile anachokifanya. Sasa yumo tu. Huu moyo wahitaji kulainishwa, si wakawe huoni kama una matatizo katika moyo wako, kuwa hoa mgumu moyo wako ukatafuta njia kuile, na hakuna kinacholainisha moyo kama kukisoma kitabu cha Allah kwa kukizingatia. Wallahi hakuna mfano wake. Allah subhanahu wa ta'ala asema idha tutla alayhim ayatur rahman kharru sujadan wa bukiya. Aya za Allah zaliza, aya za Allah subhanahu wa ta'ala zalainisha moyo. Hofu huingia katika moyo wa yule anayefahamu maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Soma kuhusu janna, soma kuhusu nar katika kitabu cha Allah, soma kuhusu adhabu Allah alizoadhibu umma waliopita waliokuwa katika hali mbovu. Haya yote yatakusaidia Muislamu kurudi katika njia ya sawa na kusimama katika msimamo wa sawa. Sio masiku yapita basi hujiulizi, huna muhasaba. Sote tunahitaji hili jambo, kukaa chini. Kwa nini nasoma katika hadithi ya Mtume sallam kuwa katika watu ambao watakuwa katika kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa kivuli hicho ambacho Allah subhanahu wa ta'ala atakiumba. Rajulun dhakara Allah khalian, mtu ambaye amemtaja Allah akiwa peke yake, fafadhat aina, mpaka macho yake yakatokwa na machozi kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Tufanya mambo kunje, mtu yafanya amal mbovu kunje, hakai chini akafikiria ka subhanallah, lau kama mimi nitaondoka sasa nitamjibu nini Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati Allah ashakuonya, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku mtakaporudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna mahali utakwenda. Inna ila rabbika ruj'a, nenda kulia, nenda kushoto, nenda mbele, nenda nyuma, nenda utakakokwenda. Allah akwambia inna ila rabbika ruj'a, kwa Mola wako utarudi.
Hilo jua fika, usiwe na shaka nalo. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu, kila mmoja wetu Allah atazungumza naye moja kwa moja. Fala budda lilmuslimi an ya'khudha nasibahu min majalis alwa'd. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatakhawwaluna al-maw'idha fi al-ayyam. Yatakhawwal bimaana sio kila siku Mtume sana alikuwa akiwapa mawaidha ya kuwaliza. Na nyote mwajua hadithi al-Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu arda, kuwa asema wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'idhatan baligha. Katika yale mawaidha ambayo Mtume salama aliwapa ilikuwa ni sababu ya nini? Ya machozi kuwatoka. Dharafat minha al-uyun, macho yakatokwa na machozi. Wawajilat minha alqulub, na nyoyo zikaingiwa na hofu kwa mawaidha ya Mtume sallam. Ansar baada ya kugawanywa ngawira iliyogawanywa katika vita vya Hunain, wao Mtume sallam hakuwapa kitu, akawapa watu wengine ambao ni muallafat qulubuhum. Baadhi ya vijana wakazungumza maneno kusema mimi nataka kuwaona Ansar peke yao, wekeni kando, sitaki yoyote akaribia hapa isipokuwa Ansari, au nataka kuona peke yao. Kisa maarufa, Mtume sallam akawapa mawaidha, fabakau radhiyallahu anhu, wakalia sana kwa maneno ya Mtume sallam. Kwa Mtume sallam alikuwa pia masahaba wake akiwapa mawaidha mara kwa mara, karahata saamati alaina. Mawaidha hayatakani kila siku kila siku, lakini kila mara kwa wiki mara moja mara mbili wajikumbusha, mara moja mara mbili. Na maimamu fursa ya khutba ya Jumaa waitumie katika kulainisha nyoyo za watu kwa maneno ya Allah na maneno ya Mtume sallam. Mtu wiki nzima hiyo hajapata muda hata kupata mawaidha, basi ndio nafasi ya kuwakumbusha watu. Katika khutba ya Jumaa Mtume sallam alikuwa akikithirisha kuzungumza kuhusu aljanna wan nar, akizungumza kuhusu pepo na moto alayhi salatu wassalam. Leo onekana anayezungumza pepo na moto zungumza mambo ya zamani huko. Watu wataka kujua skuli, watu wamfeli, wampasi, sijui hivi vile, mambo hayo ndio wanaozungumza. قال فلا بد للمسلم أن يأخذ نصيبه من مجالس الوعظ وكتب الرقائق والمواعظ وأشرطتها أيضا. Hana budi Muislamu apate sehemu yake katika vikao vya mawaidha, vitabu vya kulainisha nyoyo, mawaidha, kaseti za kusikiliza za mawaidha. Hili ni jambo la tano. Kumalizia la sita, قال وهناك وسائل كثيرة أخرى لعلاج ظاهرة الحور بعد الكور. Na kuna njia nyingine nyingi ambazo ni dawa ya hili jambo ambalo limeenea leo la watu kurudi nyuma kutoka katika msimamo ya sawa, mambo yake mtu akamharibikia baada ya kuwa amenyooka. Minha, miongoni mwa hayo, dhikrullahi ta'ala, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kukithirisha kumtaja Allah kulainisha nyoyo. Qisarul amal, kadhalika kutokuwa na matumaini makubwa katika hii dunia. Kuna watu wakikaa katika dunia hii apanga tu, umri wake ashafika miaka 50 kwa mfano, yeye ana mipango ya miaka 30 40 atakayokuja, na yuona ataishi. Sijui kwa nini binadamu tuko hivi. Yani mtu akaa hafikirii kabisa kuwa sasa hivi naweza kuanguka. Mara nyingi utamwona mtu amekaa afikiria tu, kisha alafu nitatubu, nikifikia hapa nitatubu, lakini sasa bado kuna muda. Muda hauko katika mikono yako, katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ta'dhimu hurumati Allah, kuadhimisha vitukufu vya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Allah, sha'air. Kama kwa mfano leo udhiya, watu watachinja, usifanye istihza na ibada hii, sababu ukishafanya istihza ule moyo wa mgumu shekh. Ufanye istihza na mtu ameweka ndevu ama amevaa nguo amenyanyua, ufanye istihza. Usifanye istihza na shaira za dini ya Allah. Atafakkuru fi haqarati dunya, kadhalika kufikiria utwevu wa dunia, kuwa dunia si chochote. Law kanat ad-dunya ta'dilu 'inda Allah janaha ba'udha, wallahi law kama hii dunia ingelikuwa mbele ya Allah ni sawa na ubawa mmoja wa mbu, ma saqa kafiran sharbata ma, Allah subhanahu wa ta'ala asingempa kafiri hata tama la maji. Lakini dunia mbele ya Allah ni twevu hata kuliko ubawa wa mbu, si chochote. Na atajua mwanadamu kwa chochote pale atakapotolewa roho yake, atakapoondoka duniani, mwanadamu atajua kumbe dunia si chochote. Muhasabatu nafs, kuihesabu nafsi yako kila wakati au kwa siku. Kaa peke yako muda mfupi tu, ujiangalie nafsi yako, mimi niko sawa hivi? Kaa kando wewe, jizungumzie wewe peke yako na nafsi yako, ujizungumzie mwenyewe kwa hivi ninavyokwenda mimi ninaenda sawa mimi? Ikiwa siko sawa basi nifanyeje ili nijitengeneze? Tafuta njia, tafuta suluhisho ya matatizo uliyokuwa nayo, ujitengeneze. Al-amalu wal-musharakatu ad-da'wiyya bil-kalima wal-kitabi wash-sharit wal-waraqa. Amal, kufanya amal na kushiriki katika mambo ya kidawa. Ikiwa ni mzungumzaji utoe kalima, ikiwa waweza kuandika waandika, ikiwa uwezi basi nina kaseti mimi imerekodiwa hii, wacha nieneze leo CD ama ueneze zile audio watu wasikilize. Ni da'wa wafanye kwa chochote kile ambacho waweza ufanye, ni amal njema. Ikiwa mimi siwezi kufanya, ndugu yangu ametoa mawaidha, basi naweza kuchukua nikayafikisha, basi wacha nifikishe. Kwa amal ya da'wa pia husaidia sana katika kulainisha moyo na kumweka mtu imara katika msimamo yake. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Na'udhu billahi ta'ala min al-hawri ba'da al-kawr, ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala ta'atika. Na hapa ndio mwisho wa risala insha Allah ta'ala. Kesho tukija tutaanza risala nyingine mpya biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.